Inspekta Jenerali Mkuu David Kimaiyo amefanya mkutano na maafisa wakuu wa polisi ili kujadili mipango ya usalama tunapoukaribisha mwaka mpya na kuhakikishia Wakenya usalama wa kutosha wakati huu na hata wakati wa uchaguzi mkuu.
Wakubwa wetu tunataka kusema maneno ya security ndio baya hapa, kwa sababu kama hawa askari tuko nao hapa wangekuwa patrol, kwa sababu mimi najua askari yako kazi kila throughout, kwa sababu kama mnabadilishana, kuna wale wa mchana, kuna wale wa usiku.
Kama unajua mtu yoyote anahusika na ubaya, hakuna haja ya kumficha.
Ni kauli zinazodhihirisha uchungu wa wakazi hao wa Dandora baada ya wawili wao kuuliwa na majambazi kuamkia usiku wa leo na kupelekea mkutano kati ya wakazi hao na maafisa wa usalama na viongozi kutoka eneo hilo.
Tusaidiane, tukipata information tupewe, tuchunguze, tukipata evidence mtu huyu tutapeleka kotini.
Ni hivi majuzi tu ambapo mtaa wa mabanda wa Mathare ulishuhudia ghasia na kuchomwa kwa nyumba za wakazi hao, na siku moja baadaye wenyeji wa Kiamaiko walifanya maandamano baada ya sheikh mmoja kupigwa risasi. Labda ni kutokana na msururu huu wa visa vya uhalifu ambapo Inspekta Jenerali Mkuu David Kimaiyo alifanya mkutano hii leo na maafisa wakuu wa kiserikali ili kujadili mikakati na mipango ya usalama hasa tunapokaribisha mwaka mpya. Kimaiyo alikariri umuhimu wa kudumisha amani na hali ya usalama nchini.
We need to dominate that area, ensure that the public there are living peacefully, and those who are causing those problems must be put to book immediately. Part of the strategy that we are beginning now to put in place is also the proper management of the general election of next year.
Kuhusu utumiaji kwa nguvu wa polisi, hakusita kugusia sheria inavyokariri wazi.
The law is clear, and the officers are mandated to use the necessary force when it is necessary, but not unnecessary force.
Huku tunapokaribisha mwaka 2013, Wakenya wana matumaini tele kuwa watakuwa na hali shwari ya usalama. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.